Usajili mpya Yanga. Kiasi kikubwa cha fedha ambacho Yanga itakivuna mwishoni mwa msimu kinaipa jeuri ya kunasa mastaa wasiopungua watatu kutoka katika timu yoyote barani Afrika na ikamudu kuwalipa mishahara na posho bila presha kwa mkataba wa miaka miwili. Ikiwa itatoa ubingwa wa ligi kuu, Yanga itajihakikishia kitita kisichopungua shilingi bilioni 4 ambacho kinatokana na mikataba minono ambayo imesaini na kampuni tofauti, lakini fedha za zawadi kwa washindi wa ligi. Kiasi kikubwa cha fedha itavuna kupitia mkataba wake wa maudhui na kampuni ya Azam Media, ambao kuna kipengele kinachoipa fursa ya kupata kitita cha bilioni 3 kama bonasi kwa kutoa ubingwa au kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kila msimu. Timu hiyo itapata pia kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka Azam Media kama fedha za bonasi au zawadi kwa bingwa wa ligi kuu, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya mkataba wa haki za matangazo ya ligi baina ya kampuni hiyo na shirikisho la soka Tanzania TFF. Yanga pia inaripotiwa itapata bonus ya shilingi milioni 500 kutoka kwa wadhamini wao wengine, kampuni ya GSM, ikiwa watatoa ubingwa wa ligi. Pia watapewa kiasi cha shilingi milioni 100 na mdhamini wao mkuu kampuni ya SportPesa. Jina la nyota linalotajwa na vigogo wa Yanga ni mshambuliaji wa Burkina Faso anayechezea ASEC Mimosas AZIZ KI, ambaye kwa mujibu wa ripoti tayari ameshafikia makubaliano ya awali. Iko hivi, Aziz inadaiwa atalipwa mshahara wa dola 5,000 sawa na shilingi milioni 11 kwa mwezi, ambapo kwa kipindi cha miaka miwili Yanga itamlipa mshahara wa jumla kiasi cha dola 120,000 sawa na shilingi milioni 279 za Kitanzania. Ikisajili mastaa watano na kuwalipa kiasi hicho cha fedha kama mshahara, maana yake Yanga itatumia kiasi cha dola 600,000 sawa na shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka kuwalipa mshahara, na kwa miaka miwili Yanga itatumia kiasi cha bilioni 2.6 kuwalipa nyota hao. Katika fungu la bilioni 4 ambazo itapata, Yanga itabakia na kiasi cha shilingi bilioni 1.4 sawa na dola 600,000 ambacho kinaweza kutumika kama ada ya usajili wa wachezaji hao, kwa kila mmoja kupata wastani wa dola 150,000 sawa na shilingi milioni 3 na sawa na shilingi milioni 349. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market unaojihusisha na kufanya tathmini ya bei za wachezaji na thamani zao, kuna nyota zaidi ya 10 katika klabu mbalimbali barani Afrika ambao thamani zao sokoni kwa sasa ni dola 150,000 au chini ya hapo, hivyo Yanga inaweza kuwapata wakicheza kwa nafasi tofauti. Baadhi ya wachezaji hao ni mabeki Nathan Idumba anayetokea Cape Town City, Shadrack Isaka Boka anayetokea FC Lupopo, Sidi Yakub na Jackie Themopi anayetokea AS Vita, Moses Phiri anayetokea Zanaco, John Chingandu anayetokea Zesco United, Prince Dube anayetokea Azam, Wonlo Kaulibali na Ibrahim Bansa anayetokea ASEC Mimosas pamoja na Richard Boro anayetokea FC San Pedro. Mjumbe wa kamati ya usajili na mashindano ya Yanga, Injinia Hersi Saidi, amethibitishia chombo kimoja cha habari nchini na kueleza kwamba wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanasajili nyota ambao wataifanya izidi kuwa tishio msimu ujao Yanga. Na nukuu, kikosi chetu kimeonyesha mafanikio makubwa msimu huu, Lakini tuna mashindano ya kimataifa msimu ujao ambayo mkakati wetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri, hivyo tutahakikisha tunasajili wachezaji wenye viwango bora zaidi ambao watatuwezesha kutimiza malengo hayo, alisema Hersi. Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa kwa kushirikiana na wadhamini wao kampuni ya GSM watafanya usajili utakaotikisa sio tu hapa nchini bali Afrika kwa jumla. Kocha Nabi Mohamed amesema watasajili kwa umakini mkubwa na kuzingatia ubora.